Ayuha sada, yeyote anayesafiri safari lazima katika safari ile awe na kitu kinachoitwa zad, na zad ni matumizi ambayo atayatumia na yatamfaa msafiri yeyote anayesafiri, kwa sababu safari imeelezwa kwamba ni qit'atun min al'adhab, safari ni kipande cha adhabu, kwa maana ya kwamba safari ni udhia, safari ni tabu, ni shida. Safari aina yoyote, ukisikia mtu anasafiri, jua kwamba katika safari yake atapata matatizo, atapata uchovu, atapata shida, mambo mengi yatamkuta katika safari yake. Ili kuiwepesisha safari hiyo na kidogo apate mutaatu safar, kidogo awe na furaha katika safari yake na aweze kukabiliana na yale ambayo yatakuwa matatizo katika safari yake, basi angalau awe na kitu kinachoitwa zade, matumizi ya kutosha kabisa katika safari yake ile. Litakalomkuta katika safari ile, atachomoa kidogo, ataondoa udhia ule. Atachokiona katika safari ile kizuri, atachomoa kingine, atachukua. Na kulia na kukwenda, atakapogonga mlango na kupokelewa baada ghaibatin tawila, atakuwa na zawadi ya kuwapa alowaendea. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni zawadi mara nyingi, na hakuna zawadi bora kama ucha Mungu. Kwa hiyo safari yoyote ambayo tunajiandaa nayo lazima tuwe na fedha cash ambazo zitakuwa zinatumika katika safari ile, ili tuwepesishe safari zetu, na palipo pagumu tuparahisishe, na tunachokitaka tununue, na tunachokipenda tuchukue. Lakini safari yangu ya kwenda akhera, naona kashi nilizokuwa nazo ni kidogo mno, hazitoshi. Safari kila nikiitizama ni ndefu, na kila safari inapokuwa ndefu na matumizi yake huhitajika kuwa mengi zaidi. Huwezi kukompea safari ya kutoka hapa Unguja ukaenda Dar es Salaam na safari ya kuvuka nchi nyingine. Hapa utaandaa kidogo tu, kama sio mtu wa maisrafu, 100,000 itakutosha, kama sio 50,000, kwa sababu utapanda boti hapa, utakwenda kukodi hoteli kidogo, utapata chakula chako na utarudi kwenu kwa salama, Mungu akipenda. Sasa hiyo 100,000 huwezi kuifanya ndo safari ya kwenda Nairobi au Mombasa au Kampala. Lazima uongeze matumizi na pesa iwe nyingi, na kila masafa na kilomita zikiwa nyingi, na fedha unahitajika kuingiza nyingi zaidi na kuandaa nyingi kwa sababu ya safari. Sasa safari yetu ya akhira ni safari ndefu mno, na kila tukitizama tumeandaa 100,000, 200,000 eti kwa ajili ya safari ya akhira. Kweli zitatosha ndugu zangu Waislamu? Kweli zitatimiza haja zetu ndani ya safari hiyo? Kweli zitakimu mahitaji yanayohitajika ndani ya safari hiyo? Au tunataka kupata shida katika safari, tuishiwe na pesa njiani, tuwe hata nauli ya kurudia au cha kununua cha zawadi tusiwe nacho? Tunataka vipi katika safari yetu ile? Ilahi, mie namlilia Mola wangu azza wa jal, na wewe mlilie Mola wako, mwambie ya Rab, zadi qalilun ma arahu muballighi, zawadi yangu na pesa zangu nilizokuwa nazo katika safari hiyo uliotuandikia kwamba sote tutasafiri, pesa nilizo nazo qalilun, Ni kidogo mno. Ma arahu muballighi, sioni kwamba katika safari ndefu kama hiyo zitanitosha wala zitanikimia mahitaji yangu yatakayohitajika ndani ya safari hiyo. Alizadi abki am lituli masafati, sasa nilie kwa ajili ya zawadi na fedha nilizokuwa nazo ni kidogo, au nilie kwa sababu safari ya akhera kilomita nyingi zaidi na masafa yake ni marefu? Alizadi abki am lituli masafati, kwa masafa marefu au kwa zawadi kidogo nisikitike? Ya Rab, atahriquni binnar ya ghayat almuna, hivi unanichoma na moto ya Rab, wewe ambaye mja amejaza moyo wake na matumaini mengi ambayo yako katika mikono yako ya Rab. Atahriquni binnari ya ghayat almuna, aina rajai fika aina mahabbati, ikiwa nitachomwa moto na kuingia katika moto, yako wapi yale matumaini yangu nilokuwa nayo kwako wewe ya Rab? Yako wapi yale mapenzi yangu ambayo nilikupenda katika ulimwengu ya Rab? Haya ni maneno anayasema mmoja katika watu walombembeleza Mwenyezi Mungu asije akamtia motoni, na sisi tunayakoti maneno hayo, tunamwambia Mwenyezi Mungu asitupeleke motoni, sisi tunataka kwenda peponi, na atupe taufiki ya kufanya mema ili tupate kwenda peponi. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atatujalia kwa hayo ambayo tunayataka. Sasa leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunafanya waqfatun amama hadithi Rasulillah, na Bwana Mtume anatuamrisha istaidhu billahi, muombeni Mwenyezi Mungu akukingeni min adhabi jahannama wa min adhabi alqabr. Mwenyezi Mungu akuwekeni mbali na adhabu ya moto wa Jahannam na vile vile akukingeni na adhabu ya kaburini. Njoni kidogo tutaje fitnatul qabr, baada ya kusafiri safari ndefu ambayo kila mmoja wetu atasafiri. Na safari hiyo, ndugu zangu Waislamu, haijulikani wakati gani itawadia, ni wakati wowote inaweza kuwadia. Kuna kitu kikubwa ambacho nataka kuwaelimisha na kuwatanabahisha na kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu katika alasiri ya leo, kinachofungamana na safari hii ambayo masafa yake ni marefu. Kitu chenyewe ni tulul amal, ambayo mwanadamu mara nyingi sana anaijaza katika nafsi yake kuhusiana na safari hii. Tulul amal, kila siku akiamka mwanadamu ana matumaini makubwa kwamba maisha yake yatavutika zaidi ya pale alipofika. Hii ni tabia kila mwanadamu. Anapoamka tu basi huwa na tulul amal amama ainai, kwamba Mwenyezi Mungu atanipa umri mrefu na nitaishi sana na sitofika kesho wala kesho kutwa tu nikafa, mi bado nina safari ndefu sana. Kama nikufa basi baidul husul ni kitu ambacho kitakuja, lakini sisi sote tuliokuwa hapa tunajua tutakufa, hilo hatupingi. Nani katika sisi hapa haamini kama atakufa? Hamna. Kila mmoja kati yetu anajua nitakufa mie, lakini je, unajua kama ni kesho? Na je, unaipa nafsi yako kwamba mie kesho kutwa Alhamisi ijayo nitakufa? La, kila mmoja akitasawar kufa anasema mie labda mwaka 2050. Kila mmoja anajiwekea kule mbali. Hiyo ndio tulul amal, matumaini marefu kabisa. Lakini tunapaswa kujua kwamba mauti inabidi tuyaweke mbele ya macho yetu na tuyahesabu kwamba ni wakati wowote na saa yoyote na dakika yoyote na hali yoyote tunaweza kuondoka katika dunia. Sio kwa sababu tunaumwa Kwani wangapi wangapi wanakufa na hawana maradhi yoyote? Usihesabu kwamba kifo kinasababishwa tu na mtu kuumwa na kuugua. Kuugua ndugu yangu sio kufa, sio kufa. Na nimewahi kushuhudia baadhi ya watu ambao nafsi yangu mwenyewe ilikuwa ina hakika au imekwenda 99% kwamba huyu mtu atakufa. Nimepigiwa simu nikaambiwa fulani anaumwa sana, ni mtu ananihusu, ni mtu wa karibu sana na mimi. Basi haraka haraka nilifanya safari, nikafika, nikaona hali yake mbaya sana, na kwa mujibu wa tunavyosomeshwa na mashehe wetu kwamba ukimwona mtu yuko katika hali ile, jua kwamba anakaribia karibia sasa kuiaga dunia na kupokelewa kule akhira. Alama hizi niliziona katika uso wake, na nikaona kwamba kila kilichokuwa kinazungumzwa na wanachuoni na mashehe, huyu bwana anacho. Kwa hakika alikuwa katika sakaratil maut. Kwa hakika mwenyewe aliona vile vile kwamba mie nitakufa na pengine usiku wa leo. Basi akawakusanya watu wake wote, akawapa wasia. Mwenyewe alijiona kwamba mimi nitaondoka tu ulimwenguni. Hata wale waliokuwa wanapiga simu wanasema, bwana bora uje, kwa sababu ni sasa, ni sasa hivi. Wanadamu wanafikiria. Na kweli ukimtizama utaona uso huu wa watu wa akhira, sio wa watu wa duniani. Anaita watoto wake, wajukuu zake, anawahusia na anawatajia mambo ambayo ni lazima wayafanye baada yeye kuondoka katika ulimwengu. Kuhusia ni jambo la kawaida, lakini sisi tumezoea tunapoona tunakufa ndio tunahusia. Lakini Bwana Mtume na sahaba zake ilikuwa kila usiku wakilala lazima wahusie. Walikuwa hawahusii kwa maradhi, walikuwa wanahusia kwamba anytime wanaweza kuondoka katika dunia hii, na ndivyo tunavyotakana tuwe. Lakini hebu tujiulize, wangapi katika sisi kila siku anahusia? Mke wangu, najua na kuhusia, roho ikitoka usiku wa leo, basi nina amana ya mwenyewe fulani ibn fulani, hakikisha inafika kwake, na kadha na kadha na kadha. Nani kati yetu anahusia? Na hatuhusii kwa sababu tunaogopa. Unaona, kusema leo huenda nikafa, unaona utakufa kweli, unaogopa nisije nikahusia nikataja taja kufa, mara nikafa kweli, mara unajua kile kitu nakitaja taja mara nyingi kinatokea tu. Kwa hiyo habari ya kutaja taja kufa hapa, unaona ukae kimya, kwa sababu ukitaja kufa utakufa kweli. Lakini sahaba na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila usiku akikaa anaona leo nalala, basi anaanza kuhusia kabisa, nikifa basi anikoshe fulani, anaweka kabisa, nikifa amana yangu ni kiasi fulani, basi utaitolea sadaka kiasi fulani na watu watarithi kingine kitakachobaki. Nikifa nizikeni mahala fulani. Hizi zote ni wasia au wasaya ambazo mtu alikuwa anatoa kabla ya kuondoka. Lakini sisi tumeghurika na tulul amal. Ndio yule mshairi anasema, ya man biduniyahu ishtaghal, ewe ulioshughulika na dunia yake, wagharrahu tulul amal, na ukakudanganya urefu wa maisha kwamba utaishi. Tulul amal, matumaini na matarajio makubwa marefu yakakudanganya kwamba mimi maadamu nimezaliwa babu na baba na bibi na bibi wana miaka sasa hivi 70, basi mie nitafika kule kule, na mie lazima nigonge 70, kwa sababu unajua ukoo wetu tumebarikiwa sana watu kuishi miaka mingi, kisha anajifakhiri. Ukoo wetu watu wanaishi sana, hawafi haraka haraka tu. Mie na bibi yangu na karne, mtu anazungumzia habari, na yeye anadhani atafika pale pale kwamba atagonga karne au atafika nusu karne. Ndio maana mshairi anasema wagharrahu tulul amal, na ikamdanganya urefu wa maisha kwamba ataishi zaidi ya pale. Jua kwamba Almautu yati baghtatan walqabru sunduku lamal, mauti yanakuja kwa ghafla na kaburi ni sanduku la amali zako. Basi akaita watu wake, watoto wake, akawahusia, nikifa basi fanyeni kadha, kitakachobaki kiwe kadha, na nilichoacha ni kitu kadha. Akahusia watoto wake, wajukuu zake, wakaanza kulia, wakaona kwamba leo bwana mkubwa anatutoka. Lakini amini usiamini, huyo mtu sasa hivi yuko hai na ni mzima, na sasa hivi ni miezi imepita zaidi ya miezi 7, watu wote wanashangaa. Na mimi nikipiga simu nikiuliza hivi, naambia bwana, sote tunastaajabu, ilikuwa tuna hakika kabisa huyo mtu anakufa tu. Wallahi alazim, ni mzima na afya na kheri kabisa. Kuugua sio kufa. Huu ni mfano mmoja wa mifano mingi ambayo na wewe pengine umewahi kuishuhudia ukahakikisha kwamba huyo mtu anakufa kwa fikra zako. Lakini wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, ni wagonjwa wangapi wameishi pengine nusu karne baada ya magonjwa yao. Lakini kwa mahesabu ya kibinadamu tunajua kwamba huyu mtu atakufa, huyu mtu anatuaga huyu. Kuugua sio kufa, na wala huo uzima ambao unauringia haina maana kwamba ndio huwezi kufa kwa uzima uliokuwa nao na afya uliokuwa nayo. Kufa si kwa mtoto kwamba huyu mtoto au mzee au mtu mzima au mwanamke au mwanamme. Kufa ni wakati wowote na kwa hali yoyote na kwa maradhi au kwa hali ya afya na uzima. Maradhi na kifo na nini vyote vinaweza kuingia wakati wowote ule. Basi tusiwe na hope wala tusiwe na amal, tulul amal, kwamba tutaishi tutaishi tuishi tena na tena mpaka ifike wapi. Tuhesabu kwamba wakati wowote kuanzia leo mimi naweza kuondoka katika dunia, na hilo ni mujarrad kwa tushaliona kwa watu wengi kabisa. Almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal, mauti yanakuja kwa ghafla na kaburi ni sanduku la amali zako wewe mwanadamu. Kwa hiyo safari hii ambayo tunasafiri, ya Rab, ni ndefu sana, na huko tunakokwenda kuna fitanun, kuna fitna nyingi sana. Sasa Bwana Mtume anatuambia istaidhu billahi min adhabi nnar wa adhabi alqabr, ombeni kwa Mwenyezi Mungu akuepusheni na adhabu ya moto, na muombeni vile vile Mwenyezi Mungu akuepusheni na adhabu ya kaburini. Fitnatul qabr, kaburini kuna fitna, na fitna ya kaburini Waislamu ni yale masuala matatu ambayo sote tuliokuwa hapa ukiamshwa usingizini tu ukiulizwa unayajibu. Ni maswali mepesi mno. Mungu wako yupi? Mtume wako yupi? Dini yako ipi? Haya maswali haya kila mmoja wetu anayajua. Aingie sasa hivi katika Uislamu atakuwa kishajua haya masuala majawabu yake ni yepi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema majibu haya itakuwa fitna kubwa kiasi kwamba hakuna atakayejibu isipokuwa yule aloishi kwa kuyatambua na kuyafanyia kazi mambo haya matatu tutakayoulizwa. Kama mtu kaishi bila kuyatambua na kuyafanyia kazi haya matatu alioulizwa, basi hatoweza kujua majibu yake ni yapi. Japo leo unaweza kuyajua. Mtu asikae akasema mie naweza kuiepuka fitna ya kaburini kwa kuwa maswali yake nishayajua kabla ya kuingia katika mtihani wake. Kwa sababu unapojua kwamba utaulizwa nini kwenye mtihani, sahali kujibu. Umeshajua kwamba leo itaulizwa kama arkanul Islam, ushaulizwa leo kuna mtihani na mtihani wake haya ndio maswala utakayoulizwa. Hivi kuna mtihani mwepesi zaidi ya huo? Ma alaika isipokuwa ukae utizame arkanul Islam, Utaziona khamsa, shahada, kisha baadaye sala, kisha baadaye saum, zaka, alhaj. Unaingia ukiulizwa tu kama arkanul Islam utajibu khamsa. Sasa leo mtihani wa kaburini eti ushatangazwa mtihani wenyewe, masuala yake ni matatu: ma dinuka, man nabiyuka, man rabbuka. Hivi kuna mtihani mwepesi kuliko huo? Kwa hiyo mtu anaweza kukaa akasema, hebu niulize, nihakikishe nimeyajua au sijayajua. Man rabbuka? Allahu rabbi. Man nabiyuka? Muhammad ibn Abdillah. Ma dinuka? Alislamu dini. Tayari tayari, mazbut mazbut. Haya, sasa kufa. Hata ukienda ukiulizwa, Israeli akikuuliza au nani Munkar na Nakir, man rabbuka, we mpe tu, vitu vitakuwa vinatoka tu. Sasa ushahifadhi hapa duniani, ole wako. Hayo masuala hayatojibiwa kama unavyofikiria. Hii ndio fitna ya kaburini inavyozungumziwa na kuelezewa. Fitna ya kaburini kwamba masuala haya, Bwana Mtume anasema idha dufina almayitu, atakapozikwa yule mayit, fi qabrihi, ndani ya kaburi lake, atahu malakan, wanamjia malaika wawili, wayasalani, na wanamuuliza yale masuala ambayo uliambiwa huko duniani. Man rabbuka, wanamuuliza very simple questions ambazo kila mmoja leo anaweza kuyajibu. Mungu wako, hebu tueleze ni yupi? Fa in kana mu'minan ajaba, kama alikuwa akirukuu, akisujudu, akisali, akizaki, akitii, akikatazika na makatazo yake, anajibu bikulli suhulatin, kwa wepesi wote, kwa sababu alikuwa akimtumikia. Anamwambia Allahu rabbi, Mola wangu naniuliza, Mola wangu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taufiki ya Mwenyezi Mungu imemwendea huyo. Na sisi waja mara nyingi hatujui mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu ni makubwa. Alikufa bwana mmoja alipokuwa anasoma Qur'an katika suratu Yasin, akafika katika kauli yake Mwenyezi Mungu, inni idhan lafi dhalalin mubin, roho ikatoka, kafa. Sasa walipokufa waliokuwa pamoja naye pale wanasema, ama huyu fi nari jahannam. Kwa nini? Kwa sababu angalia aya ameizungumza, Qur'ani inamhukumu. Qur'ani inamhukumu kwa sababu inni idhan la fi dhalalin mubin, maana yake hakika mimi niko katika upotevu ulo wazi kabisa. Sasa kasoma Qur'ani, kamalizia aya hiyo, roho imetoka. Yaani wanamhukumu kwamba Qur'ani imeshamhukumu kwamba yeye yuko katika upotevu mkubwa. Mungu hakutaka hata aongeze, kamuondoa pale pale katika upotevu wake mkubwa. Alikuwa anasali bure maskini, ibada zote zilikuwa anazifanya haba manthura kuni, watu wanamtangazia. Kuna baadhi ya mambo hamuyajui wanadamu, wanayajua Mwenyezi Mungu. Ni sirrun dafinun bainahu wa baina abdi. Kafa yule bwana, watoto wake wamekuwa mahmumin wa maghmumin wa mahzunin, wanajadili swala lile, imekuwaje baba yetu anaondoka ulimwenguni? Kilima chake cha mwisho, inni idhan la fi dhalalin mubin, ndo maneno yake ya mwisho haya, hakika mimi niko katika upotevu uliokuwa wazi wazi kabisa. Upotevu gani? Akana sahiran am dajjalan, alikuwa mchawi baba yetu? Alikuwa dajjali kahin? Alikuwaje? Lima yuhtamu bihadhihi alaya, mbona anamaliziwa umri wake na maneno haya? Basi wasiwasi ule uliwafanya mpaka Mwenyezi Mungu siku moja akawajalia wakamuota baba yao katika usingizi, wakamuona katika furaha, wakamuuliza ya abana, limadha khutimat laka bihadhihi alaya, mbona mwisho wako umeondoshwa katika ulimwengu na aya hii ambayo inaashiria kwamba wewe uliosoma uko katika upotevu mkubwa. Inni idhan la fi dalalin mubin, mbona umemalizia hadithi hizo? Baba akasema wama adrakum annani khutimat bihadhihi alaya, ni lipi lilokujulisheni kwamba mimi nimemaliziwa umri wangu na aya hiyo? Nani aliwaambia kwamba ndio ilikuwa aya ya mwisho? Baada mauti, Roho ilipotoka tu baada ya kusoma maneno yale, inni idhan la fi dhalalin mubin, niliingia kaburini. Mliponizika walinijia malaika wawili wakaniuliza, man rabbuka? Nikawajibu kwa kuendelea kwa kisomo changu kile kile nilichoondokea katika ulimwengu. Na aya inayofuata ni aya gani, Waislamu? Inni amantu birabbikum fasma'un, hakika mimi nimemwamini Mola wenu nisikilizeni. Niliendelea kwa hayo na wao hawakusita pale, nao wakanijibu qila dukhuli ljannata, ingia peponi bwana mkubwa. Mimi nikasema tena qala ya laita qaumi ya'lamun, leti watu wangu wangejua. Wale walikuwa wanazungumza huku mitaani, kaondoka inni idhan la fi dhalalin mubin, kaondoka na aya hiyo kwamba ana mwisho mwovu motoni. Ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani min almukramin. Kwa hiyo sikumaliziwa aya hiyo, nilipokufa nilikuwa naendelea kuisoma tu suratu Yasin. Sasa kuna baadhi ya mambo sisi tunaweza kuyahukumu kwa dhahiri, lakini Mwenyezi Mungu anajua ndani yake batini mambo yale yako vipi. Tumwachie mwenyewe. Akikelishwa na kuwekwa katika kabri na mwana wa ndani na kulazwa, wanakuja malaika wawili, Munkar na Nakir, wanamuuliza man rabbuka, Mola wako nani? Fayaqulu Allahu rabbi, Mwenyezi Mungu ndo Mola wangu. Lakini huyu anayejibu haya ana sharti kubwa, kana mu'minan khalisan, alikuwa ni mu'min khalis al-iman. Na Mwenyezi Mungu anasemaje? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati ad-dunya wa fil akhirah. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, atawapa nguvu na kuwathibitisha Mwenyezi Mungu walioamini, lakini sio kila mtu. Alladhina amanu bilqawli thabit, qawli thabit ya majibu ya masuala watakayoulizwa kule kaburini. Hii ndio tathbitu sual fi lhayati dunya, huko duniani, wa fil akhirah, hata wakiingia kaburini, yuthabbituhum Allahu bilqawli thabit, Mwenyezi Mungu bado anawapa, yulaqinuhum alijabata, ile ijaba ya asila anawapa talqini yake mapema kabisa, hawana wasiwasi. Kisha akija malaika kuuliza, yeye amekaa comfortable, tena anajibu with confidence, anambia Allahu rabbi. Man nabiyuk? Muhammad ibn Abdullah. Dinuk? Alislamu dini. Hii ndio fitna ya kaburini. Ikiwa sio mumin aloulizwa ni fasik, atakuja malaika kama alivyomjia mtu mwema yule, atamuuliza man rabbuk, fayaqul ha ha la adri. Kwa kilima hiki bwana mtume kakitoa ha ha la adri, na ha ha ni uslub ya mtu ambaye hakusoma kitu katika masala atakayoulizwa shafawi. Kuna mtihani shafawi na tahriri, mtihani wa kuandika na mtihani wa kujibu kwa mdomo. Sasa mtihani wa kujibu kwa mdomo, unapomuuliza mwanafunzi kama arkanul Islam, atakujibu na lile jibu atakalotoa hakuna jibu pale. Sasa kilima kile kile bwana mtume kakitumia kwa mtu atakayeulizwa suala hili akiwa yeye sio mu'min khalis, atajibu ha ha, yani kana mtu analitafuta lile jibu na halipo na hawezi kulipata. Kisha mwisho atasemaje? La adri, na ndio malizikia hapo. Mwisho mwanafunzi akiulizwa arkanul Islam utakuta mwisho wa yote usemaje? La adri, na la adri ndio jibu lake, na mwenyewe naona ni sahihi. Na hapo Mtume anasema yudrabu bimitraqatin min hadid yasihu biha sayhatan yasma'uha kullu shay'in illa al-insan. Akijibu lile suala kwa aina ile ya ha ha la adri, atapigwa chuma kimoja cha kichwa, atapiga ukelele, ukelele ule atausikia kila kiumbe isipokuwa mwanadamu hatosikia. Ya Rasulullah, mwanadamu peke yake hasikii? Naam, na hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu kwamba hatusikii yanayojiri katika makaburi. Ya Rasulullah, kaifa lau sami'aha al-insan, je, kama mwanadamu angeliusikia ukelele huo ingekuwaje? Mtume anajibu walau sami'aha al-insan La saiqa, na laitani angeusikia ukelele huo mwanadamu angelipoteza fahamu na pengine akaondoka duniani kwa ukelele aliousikia kwa mwenzake tu alopigwa nyundo ile. Sasa alopigwa nyundo katoa ukelele, mwingine ambaye hakupigwa kaanguka, kapoteza akili na fahamu na roho imetoka. Je, mwenye kupigwa hasa itakuwaje? Basi Mtume anasema fayaqulu ha ha la adri, fayaqulu wala darait, wala hutojua, hukujua huko utakuja kujua hapa, wala darait, wala hukujua. Yudhrabu bihi, anapigwa na chuma kile, lau dhuribat bihi jabalan lasara turaba, kama kile chuma kingepigwa katika jabali basi lingekuwa mchanga, lakini inapigwa kichwa chake. Jabali kama Uhud lingepigwa mitraka, ambayo malaika wamekichukua chuma kile wakakupigia wewe, ingepigiwa jabali ingekuwa mchanga. Leo kinapigwa juu ya kichwa chako kwa sababu tu umeshindwa kujibu masuala matatu ambayo huku duniani ulikuwa unafanya mazoezi na unadurusu na unamuuliza mwenzako mazbut, unasema naam mazbut, karir, unakariri tena Allahu rabbi alislamu dini Muhammad nabii, lakini unafika kule zote zinaruka. Limadha? Wa inda alimtihan yukramu almar'u au yuhan. Huo ni mtihani mkubwa. Hii ndio fitnatul qabr. Indaha, sasa wakati huo sasa unasahau kila kilichojiri huku duniani, hata kama ulikuwa na furaha kiasi gani kwa rungu lile ulilopigwa nayo katika kichwa mpaka kichwa kikawa mchanga, unasahau anasa na furaha zote ulizokuwa nazo katika dunia kabla ya kuingia kaburini. Ndio mshairi akasema, tallahi law asha alfata fi dahrihi alfan min alawami malika amrihi mutanaiman fiha binuma nafisatin mutaladdidan fiha binuma asrihi la ya'tarihi fiha suqmu marratan kalla wala taridu alhumumu bibalihi ma kana kullu dhalika bi an yafi bimabiti awwali lailatin fi qabrihi. Utazisahau neema zote kwa usiku wa mwanzo tu kuingia katika kaburi. La sara turaban, ingepigwa katika jabali ingekuwa mchanga. Kwa nini kama kaburini kuna adhabu hatuzioni wala hatuzisikii? Na hii ni moja katika mambo ambayo tunapaswa Waislamu tuamini. Nguzo za iman ni sita, na nguzo ya mwisho kabisa ni kuamini siku ya mwisho, wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho. Na siku ya mwisho ina mambo yake. Kwa hiyo unapokufa wewe ndio siku yako ya mwisho tayari. Idha mata al-insan faqad qamat qiyamatuhu, siku ya mwisho inaanzia pale. Sasa kuna mambo ghaibiyat, mambo ya ghaib ambayo hakuna mtu amewahi kuyaona, ni mambo ya ghaib. Sasa yanaanzia katika kaburi. Kwa hiyo tunauliza kwamba kaburini kuna adhabu, mbona kila siku tunawazika watu hatuzioni hizo adhabu? Na laitani mtu atakwenda kufukua kaburi baada ya siku mbili au tatu, atamuona yule mtu pale pale, haoni malaika Munkar wala haoni Nakir. Na labda utauliza, bwana leo shekhe katutolea habari ya chuma kikubwa anachopigwa nacho kichwa mtu, wacha tumweke baada ya siku tatu, alafu tukamfukue tukibinyebinye kile kichwa tukitizame kama embe vile ukitizama, alafu utoe hoja, mbona kichwa hiki bado kigumu, au rungu hakupigwa, jamaa wamesahau kuja kupiga rungu hapa. Unaweza kutoa hoja kama hizo, lakini tunakutahadharisha kwamba al-iman ina nguzo zake sita: an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar. Kwanza muamini Mwenyezi Mungu. Na Mungu pia lini umeshawahi kumuona wewe? Mwenyezi Mungu haonekani. Hakuna mtu anasema juzi nilimuona Mungu au nilimuona mtu fulani kafanana kama Mungu. Hamna. La tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir. Haonekani ya Rab, haonekani. Kama ni kuonekana kwa mujibu wa itikadi za Ahli Sunna wal Jamaa ni peponi na ni starehe ya mwisho atakapowauliza Watu wa peponi, ya ahla aljannati hal raditum, mumeridhika? Fayaquluna wama lana la narda alam tubayid wujuhana alam tudkhilna aljanna alam tubaid bainana wa baina an-nar. Mwisho atakuja atajionyesha Mwenyezi Mungu kwa watu wa peponi. Khalas, hiyo ni starehe kubwa, na watu watakuwa na furaha na neema. Yandhuruna ila Allah, kwa kumtizama Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Ndio pale aliposema Mwenyezi Mungu, wujuhun yawma idhin nadhira, wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'aa, zinamuona na kumtizama Mola wake. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu azza wa jalla tujalie miongoni mwa hao. Mbona hatuoni Munkar na Nakir? Na jana tumemzika, leo tumefukua, hatuoni kama kapigwa rungu, kichwa kiko salama, hatuoni joka linaloitwa Shujaul Aqra, sanda iko vile vile. Tunadanganywa tu bwana. Hayo ni mambo alghaibiyat. Kama mtu hatuamini habari hizi, mimbabi aula hatumwamini Mwenyezi Mungu azza wa jalla, sababu Mwenyezi Mungu haonekani. Siku gani Mwenyezi Mungu ameonekana? Hajaonekana. Na ntumina billah wa malaikati, na uamini malaika, na malaika pia ni ghaib. Hakuna malaika aliwahi kuonekana, labda aje malaika kwa maumbile ya kitu kingine uweze kukiona wewe, kama alivyokuja Jibril kwa umbo la mwanadamu mwenye kusafiri, mbedui, wakamuona na masahaba, mpaka Sayyidina Umar aliwahi kumuona Jibril, lakini katika umbile hili, na akawahi kusimulia, bainama kunna julus inda rasulillah idha atana rajulun shadidu bayadi thawbi shadidu sawadi sha'ri, tulikaa mbele ya Mtume tukamwona mtu anakuja, nywele zake nyeusi sana, nguo zake nyeupe sana. Jalasa ila nabii, amekaa kumkalia mbele bwana Mtume. Asnada rukbataihi ila rukbataihi, kaweka magoti yake mbele ya magoti ya bwana Mtume. Basi akauliza masuala, baadaye akaondoka, kauliza bwana Mtume, ya Umar, atadri man sail, mnamjua alikuwa anauliza? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala dhaka Jibril atakum liyuallimakum dinakum, yule alikuwa Jibril. Wakawahi, Saidina Umar aliwahi kumwona Jibril katika maumbile hayo, na wengine walikuwa pale. Lakini hivi hivi malaika kumuona huwezi kuwaona, ni ghaib vile vile, na tumeambiwa tuamini vitu vya ghaib, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-sala, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho ambayo ni hii kaburi. Kwa hiyo mambo ya makaburini ni ya kweli kabisa, yapo, lakini hayaonekani, na kutoonekana kwake ni rahmatan bina nahnu lumma, ni rehma kwetu sisi. Hebu niambie ndugu yangu Muislamu, kafa hapa mtu, tumemchukua tumekwenda kumzika Mwanakwerekwe, tukimweka tu kaburini pale, linakuja joka linamchukua, rungu linakuja, tunasikia ukelele ule, na ukelele huo Mtume saw salam anasema tungeusikia tungepotelewa na fahamu. Sasa Mtume yeye mwenyewe katika hadithi hii kazungumza, akawaambia masahaba wake wakati huo, laula alla tadafanu, laitani ingelikuwa hamuzikani, la da'awtu llaha an yusmi'akum ma yakhruju min alqabr, kama ingekuwa hamuzikani, la da'awtu llaha an yusmi'akum adhab alqabr, ningemwomba Mungu angalau akakusikilizisheni mukaisikia adhabu ya kaburini, ingelikuwa hamzikani. Mtume alitaka kuomba dua, ya Rabbi, ebu wasikilizishe waisikie kidogo adhabu ya kaburini. Alitaka kuomba dua kwa sababu Mtume alikuwa anasikia. Alipita siku moja katika makaburi ya watu wawili wamezikwa, akawaambia masahaba zake, innahuma alana yu'adhaban, nasikia makelele ya watu walozikwa katika makaburi mawili haya, wanaadhibiwa, na wanaadhibiwa kwa sababu maalum. Wengine walikuwa hawajikingi na haja, Wanakojoa nguo zinaenea mikojo na vitu vidogo kama hivi tunavidharau dharau. Basi Mtume anasikia, anawaambia masahaba, ingelikuwa hamuzikani la da'autu llaha an yusmi'akum al'adhab, ningemwomba Mungu akawasikilizisha adhabu. Sasa pengine tumemzika na sisi ni watoto wake, jamaa zake, baadaye tuanze kusikia kelele, baba anapigwa marungu huko, pigwa kichwa kile kinakuwa mchanga, kinarudi na tungelala sisi? Hatulali. Na pale Mwanakwerekwe pangepitika pale? Hapa kipitiki. Wewe ukipita zogo, oh, oh, oh. Watu sasa kule kuacha kusikia vitu kama vile ni rahmatun. Hizi ni rehma za Mwenyezi Mungu anazoturehemu, mapenzi yake makubwa kwetu. Lakini mwanadamu ndo anaona ah, hamna, tunadanganywa tu bwana. Yani kitu kimekuja kwamba ni rehma kwake. Takaburi ya mwanadamu, anahoji kwamba maadamu hakuna vitu hivi hatuvioni, ni vitu ambavyo ni propaganda tu zinaletwa, watu wanahofisha watu. Kazi yake kakaa pale anawatisha watu tu, basi watishe, endelea kuwatisha tu. Hakuna vitu kama hivyo, eti tunatishana tu. Lakini siku ya siku itakapokuwa kweli mambo haya itabainika juu yako wewe mwenye mwanadamu unaoyapinga haya. Wapi? Walau tara idh dhalimuna fi ghamarati lmaut, walau tara idh dhalimuna fi ghamarati lmaut walmalaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum alyawma tujzauna adhaba alhun bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Hiyo siku ambayo walau tara idh dhalimuna fi ghamarati lmaut, pale madhalimu wako katika sakarati lmauti, utakapowaona ukiwatizama, walmalaikatu, na malaika, basitu aidihim, wanawanyoshea mikono yao, wanawaambia akhriju anfusakum, zitoeni roho zenu. Yani hapa Mwenyezi Mungu anatuonyesha kana kwamba mtu mwovu anaizuia roho yake isitoke, ni bakhili wa nafsi yake na roho yake. Kama pale mtu anapokudai pesa zake au umechukua kitu chake umekitia mahali umekificha, hebu toa bwana, huko anakukamata, toa bwana, ndio malaika akhriju anfusakum, hebu zitoeni, msizifanyie ubakhili, toeni nafsi zenu na roho zenu. Zinatolewa kwa makali. Alyauma, leo, tujizauna adhab alhun, adhabu ya kufedhehesha mnakwenda kulipwa leo. Kwa nini? Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaq, mlikuwa mkisema mengi juu ya Mwenyezi Mungu yasiyokuwa ya haki, mkipinga. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, na aya zake mkizifanyia kibri, na kwenda mpaka kwenye kaburi. Jamaa jana tumemsikia hotuba yake, haya njoo tuhakikishe, njoo kaburi hili limechimbwa, haya chungulieni, yuko wapi huyo Munkar na Nakir? Tizameni, liko wapi ilo shujaa al-aqra, joka lina kipara, sijui lina sumu kali, liko wapi? Tizameni. Yani tukadhibun wa tastakbirun, mnafanya kibri na mnayakadhibisha yale ambayo yanazungumzwa katika habari hii ya kaburini. Kwa hiyo adhabu lqabri haqun, fitnatu lqabri haqun, na masuala ni haqun, na yote yanahitaji mwanadamu ayafahamu kwamba yatapita na yatakuwa juu yake. Kwa hiyo kule kusikitikiwa kwamba hatusikii adhabu ya mwenye kuingizwa kaburini, hatusikii malalamiko yanayoadhibiwa, hatusikii vilio vya wenye kupigwa katika makaburi, hizi ni sikitiko na ni rehma Mwenyezi Mungu anaturehemu, kwa sababu lau tungesikia ingekuwa ni kama adhabu kwetu. Mzazi umemzika, unasikia uko kaburini kila siku hapumzishwi kwa marungu, we ungekuwaje huko duniani? Mtu hawezi kuhimili kuona labda mzazi wake anatua mikwaju mbele ya macho yake. Wametokea labda watu from nowhere wameingia, wameanza kupiga watu mikwaju, labda anayepigwa baba yako, unaweza kuhimili wewe? Unaweza kustahimili kwamba mzazi wako anapigwa mbele ya macho yako, mtoto wako, mke wako, jamaa yako, rafiki yako? Lazima utasema kifo chake ndio kifo changu mie. Kama mnataka kumuua huyo, niueni mimi kwanza. Lazima utareact, lazima kutatokea Raddu fi'l pale. Sasa je, unasikia makelele ya huko? Unasikia vihoja vinavyotokezea huko? Haya mambo yapo, na Mwenyezi Mungu alisema walau shaa rabbuka, angelitaka, lau shaa Allah, huyo Mwenyezi Mungu angetaka kwamba watu wa ulimwengu mzima na waaridhini waamini, basi la amana man fil ardi jamia. Haya mambo haya usione kwamba Mungu kayaleta kayaficha ni kwa sababu hawezi kutuonyesha, au ni mtihani kwamba anataka watokee watu waseme twendeni Mwanakwerekwe tukatizameni kaburini, je, lipo joka? Halipo. Je, moto upo? Tunaambiwa eti alqabru rawdatun min riyadil janna. Tukifukua tunaona matope tu, hakuna rawda min riyadil janna, hakuna hufra min hufari nar. Tuangalie munkar na nakir au raqib na hamna. Mungu anataka watu kama hawa watokee, anataka vitu. Lakini angetaka Mwenyezi Mungu la amana man fil ardi jami'an, asingebakia mtu isipokuwa kaamini kwa hiari na kwa lazima. Mungu angetaka kutuaminisha sisi kwa lazima, tungeamini tu. Bani Israeli walipoambiwa uchukueni Taurat muisome itumieni, walikataa. Lakini Mwenyezi Mungu alipowalazimisha akanyanyua jabali likaja mpaka juu ya vichwa vyao, akawauliza mtaichukua Taurati hamuichukui? Wakasema tunaichukua. Lazima wakachukua. Wa idh nataqna aljabal fawqahum. Sasa Mwenyezi Mungu angetaka kwamba tuamini adhabu ya kaburi ni kweli, tuamini kwamba malaika wawili ni kweli, tuamini adhabu ya fitna. Angetaka Mwenyezi Mungu kwa lazima, angetafuta njia za kutuamini tukaamini. Siku moja Masai alipita katika sehemu zake anachunga ng'ombe. Ni watu wa kuhamahama kama badia. Kapita msituni, kwa bahati mbaya ameanguka. Kuna watu wanaosaka usiku na kuweka mitego kwa ajili ya paa na nini. Sasa mara nyingine uchimba mashimo, mtego kwamba mnyama akiingia aingie katika shimo lile, kesho wanakuja kumtoa. Zinakuwepo njia maalum, labda nguruwe anapita hapa au paa anapita, kwa hiyo wanachimba shimo handaki ambalo akija akiingia pale ndani hawezi kutoka. Basi wakachimba shimo kubwa, wale wasasi Wamasai wakaja wakadondoka pale na ng'ombe zao, wakajuta, tumepitia nini njia hizi. Sasa kulikuwa na huyo bwana ambaye haamini habari ya kudra, haamini habari ya makaburi, haamini habari ya adhabu al-qabri. Kila alikuwa akiambiwa, yeye ni mmoja katika watu walikuwa hawaamini vitu kama hivi. Sasa siku hiyo na yeye kabla ya Wamasai kudondoka mule ndani, alidondoka yeye. Kadondoka, ikabidi mule ndani hawezi kutoka mpaka labda kwa kamba na nini, akaona usiku mzima au malize mule mule ndani bardan wa salama, na akalala. Sasa saa 8 usiku hivi Wamasai wanadondoka na ng'ombe zao. Wakidondoka, yule bwana hairan kanyanyuka, anasikia ng'ombe huku, Masai. Masai akitizama chini anaona mtu, akaona huyu ndo aliochimba shima hili kwa ajili ya sisi. Basi Wamasai wanatembea na rungu, akampiga moja la kichwa. Yule bwana akamwambia, ndo yale adhabu ya kaburini niloambiwa kila siku, nilikuwa siamini, kumbe ni kweli. Akamwambia basi Munkar, basi nimeamini kwa. Anamuita Masai Munkar, kumbe Munkar hata siye, kumbe Masai hero. Basi nimeamini kama wapo Munkar na Nakir. Akamwambia wewe vipi unachimba mashimo? Kumbe wale wanampiga marungu, wanamlaumu kwa nini kachimba mashimo mpaka ng'ombe wao wamedondoka mle ndani. Lengo lao wale wanamtia adabu kwamba alichokifanya kibaya, na wao wamehasirika na ng'ombe wao wameingia mule ndani. Na yeye kumbe kenda mbali kwamba kajiona keshazikwa katika kaburi. Sasa wanakuja malaika wawili, kumbe wa Masai sio malaika. Sasa Mungu angetaka tuamini sisi, angetuaminisha tu. Zingekuja baadhi ya vitu, ingekuja baadhi ya bia na environment ya kutufanya tuamini na tukaamini mambo haya. Adhabu ya kaburini imezungumziwa katika aya nyingi sana. Miongoni mwa aya zinazoonyesha kwamba kaburini kuna adhabu ni pale Mwenyezi Mungu aliposema walipokufa tu wakaingizwa katika kaburi, katika moto, katika suratu Nuh, pale Mwenyezi Mungu Alipokuwa anapokea maapizo kutoka kwa Nabii Nuh, mimma khati'atihim ughriqu, kwa makosa yao walioyafanya waligharikishwa. Sasa aya baadaye sasa faudkhilu nara, yani baadaye wakaingizwa motoni. Alfa litartibu wa taqib. Na mtu akifa tu haingii motoni. Akifa mtu tu anakwenda kaburini kwanza. Kwa hiyo ulama wamestadili kwamba adhabu alqabri haqqun kwa maneno haya waliposema mimma khati'atihim ughriqu faudkhilu nara. Na fa katika lugha ya Kiarabu inakuja tartib na taqib, yani sio kama tarahi ambayo Mwenyezi Mungu angesema lau mimma khati'atihim ughriqu thumma udkhilu nara au ughriqu wa udkhilu nara. Kama ingelikuja hizi mbili thumma au wa, basi ingelikuwa ni baada ya muda, waligharikishwa baada ya kufa kisha wakapelekwa motoni. Kama ingetumika thumma kisha ingelikuwa pale tartibu wa tarahi, labda ni baada ya miaka 10, 100, kisha wakaenda motoni au wa. Lakini Mwenyezi Mungu katumia fa ambayo inakuja tartib wa taqib, yani fa inazungumza kwamba inakuja baada hii tena kwa mpangilio tena pale pale, baada tu ya kitu fulani kinakuja hiki. Jaa Muhammadun fa Uthman, maana yake baada ya kuja yeye tukaja huyu. Kwa hiyo walipokufa tu fa udkhilu nara, wakaingizwa motoni. Na ukifa huingii motoni moja kwa moja, isipokuwa unaingia katika kaburi. Kwa hiyo pale ndo kuna hufratun min hufari niran au kuna raudha min riyadhil janna. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba adhabu inaanzia kaburini kwanza, na ndio fitna zenyewe zilizokuwa pale. Kwa hiyo tukitaka tuokoke na adhabu ya kabri hapa ulimwenguni, tumridhishe Mwenyezi Mungu kwa baadhi ya vitu ambavyo vina uzito mkubwa, kama sadaka, kama kuwa na watoto watakaotuombea dua, kwa sababu sisi watoto ni neema kubwa, lakini tumefanya kama ni laana kubwa. Mtu hataki kupata watoto, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikataza hasa mara nyingine mtu kwenda kuoa mwanamke ambaye hapati watoto au hazai. Alikuja mtu akamwambia Rasulullah, laqad raaitu imra'atan hasnaan, nimemwona mwanamke mzuri. Asabtu imra'atan hasanatan jamilatan, mzuri mrembo, walakinaha la talid, lakini hazai. Afa atazawajuha, je ni muoe ya Rasulullah? Mtume anasema la, usimuoe. Yule mwana akaondoka, kwa kuwa alikuwa na mapenzi naye. Akarudi tena mara ya pili, ya Rasulullah, mwanamke yule mimi silali bwana kwa ajili yake, kama sisi tunavyosema silali. Ukifika ukiau vipi, jamaa bado kalala. Na yeye anakuja kwa Mtume, ya Rasulullah, afatazawajuha, ni muoe? Mtume anasema la, usimuoe. Mara ya tatu anarudi tena, alikuwa anampenda kweli kweli. Mara ya tatu anakuja kwa Mtume, na Mtume anamwambia tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni ubahi bikum alumama yawm alqiyama. Mwisho kamalizia hadithi, oweni wanawake wenye kujua kupenda na wenye kuzaa, kwa sababu hata kupenda kuna baadhi ya watu hatujui kupenda wala kupendwa hatujui wala hatutaki kujua, na wengine tunafanya kwamba mwanamke ni silan tubaa wa tushtara, ni kama kago inaweza kununuliwa au inachukuliwa kwa ajili ya kutumishwa. Kuna baadhi ya watu wanataka kuoa kwa sababu ya kumtumisha mwanamke shambani kwake, kisha tizama shamba lake ekari 3 hizi 4 10 hazina mlimaji, mlimaji ni mwanamke. Kwa hiyo nakwenda kuoa, e bwana, nitafutie mke kidogo active katika ulimaji. Sio yake hayo mwanamke, wala sio kwa ajili ya kwenda kulima konde yako, kalime mwenyewe umlishe wewe. Kwa hiyo Mtume anasema tazawwaju alwaluda alwaduda, oweni wanawake warembo wanaokuwa wanajua kupenda na wanajua wanazaa watoto. Kwa nini? Akatoa sababu, fa inni ubahi bikum alumama yauma alqiyama, kwa sababu mimi nitajigamba mbele ya umma siku ya Kiyama kwa kwamba nina watu wengi. Sasa nitapataje watu wengi kama hamtozaana? Kwa hiyo zaa nini? Ugonjwa mkubwa leo ni family planning, kwamba mie nitakapozaa mitoto 10 5 nitailisha vipi?
Wewe ingekuwa babako naye kapiga mahesabu hayo, ungekuwepo leo duniani? Ukimtizama ukimuuliza, wewe wangapi? Mie wa 10. Wewe wa 10, na wewe sasa unataka kuzaa wangapi? Ah, mie wanne tu wananitosha, wa kike wawili na wa kiume wawili. Sasa hesabu hizo kazipiga mzazi wako, wewe ungekuwepo leo? Sasa yeye anapiga mahesabu yake, kisha anakata kabisa mawasiliano kati yake na Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu hatoniwezesha au hawa watoto watakufa njaa kama mimi nitazaa zaidi ya watatu au wanne. La yadri alfaqiru mata ghinahu, hajui fukara utajiri wake utakuja lini. Wala yadri alghaniyu mata yailu, wala hajui tajiri lini atafukarika, atakuwa na shida. Nani anajua kwamba mimi mwaka 2005 ndo siku yangu ya kumake it niwe milionea? Nani anajua? Au mtu kakaa akasema mie sasa hivi nakuachieni tu, lakini itakapofika mwaka ujao mambo yangu itakuwa super. Nani anajua habari hizo? La yadri alghaniyu mata yailu, wala tajiri hajui siku gani atafilisika, siku gani atakuwa na shida na yeye aombe kama watu wengine. Hakuna mtu anajua. Hayo yote yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hata usiku wa Ramadhani unaambiwa utafute mtoto. Kwa hiyo usifanye family planning. Kama ulikuwa unafanya kwa hisani yako, usiku wa leo nenda kamtafute mtoto. Na usiku ukipata mtoto ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unabarikiwa. Na Uislamu tumeambiwa tubashiriane. Ukiona mwenzako amepata mtoto mpe bishara, kama alivyobashiriwa Nabii Ibrahim, wabasharnahu bighulamin alim, tukampa bishara ya mtoto mwema, mtoto mjuzi. Mtu ukimwona amepata mtoto mpe mkono wa hongera, tania. Lakini leo wallahi unazaa, watu wanakuambia pole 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 sana. Kwani mama anaambia hakupumzishi, pole sana. Hakupumzishi kitu gani? Kwa anabeba matofali huyu, anabeba nini? Eti anampa pole. Lakini inqalabat al-umur wa inqalabat al-mawazin, na shari imekuwa kheri na kheri imekuwa shari. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nastahfiduka diyanana wa anfusana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.